Hasira ni hasara. Hasara. Kuna huyu kijana mmoja mweupe sijui vijana tutamuita mrembo ama nini. Kijana alikuwa na sura mzuri. Huyu kijana alikuwa anatafuta kazi ya udriver, na kupata kazi ya udriver akapata kwa mama moja tajiri sana, mama wa Haria. Wanawaita mama wa Haria, lakini huyu alikuwa anaendesha Land Rover Discovery 4 hivi juzi juzi, lakini hapo mbele alikuwa wa Haria. Sasa huyu jamaa akabeba huyu mama, akabeba huyu mama, mwaka moja, mwaka mbili, wakapendana. Lakini huyu kijana mrembo huyu ako na bibi, ndio wameanza maisha, wanakaa kwa ka single room, si ka single room, kanaitwa ka bed sitter, ile nyumba yenye ukikaa ndani unaona mali yako yote. Jamaa anatoka asubuhi anaenda anabeba huyu mama wa Haria kila siku hivyo, wakapendana. Ikafika mahali wakapendana, lakini huyu mama wa Haria si kama wale wengine wenye wanakazia maisha. Akamwambia, we kaaga tu na bibi yako, lakini uko tu na mimi. Bibi yako tutamchunga vizuri, bora asilete sarakasi. Na sababu huyu kijana mrembo anajua bibi yake ni drama queen, hajawahi mwambia hiyo maneno. Yeye ameolewa huko na yeye ameoa huko. Ikaenda hivyo mwaka moja, marafiki ndio wanaangushaga mtu. Sasa hapo penye huyu jamaa anaishi na penye huyu mama wa Haria anaishi ni mahali kama 20 kilometers mbali kidogo, lakini wanakujanga kukunywa pombe jioni town. Sasa huyu mama akikuja town ananunulia mpaka rafiki wa huyu kijana mrembo nini pombe. Mpaka hawa marafiki wanamwambia hapo uliangukia uko sawa kabisa. Kumbe rafiki mmoja wa huyu wivu imemlemea, akaenda akaambia bibi ya huyu kijana mrembo, ujue bwana yako anakuwaga na mama. Lakini walikuwa wamekaa kama mwaka mmoja na kitu hivi, mpaka huyu amehamishwa kwa bed sita, amenunuliwa kashamba, amejengewa, amewekewa tung'ombe, tumbuzi, kuku, bata. Kwa hivyo mji ilikuwa imeshakuwa. Pesa anampea vizuri, na yeye huyu jamaa anatumia bibi yake. Bibi yake akajua kumbe hii kazi sio mbaya. Sasa rafiki yake ndiye alikuja akaambia bibi, hey, bwanako ni kama amewekwa na mama na wanakunywanga mahali fulani, wanakunywanga mahali fulani. Sasa si jamaa akaambia bibi, we ngoja ikifika jioni, sababu hata sisi wanatununuliaga pombe sana, nitakuita ujionee we mwenye, ajionee yeye mwenyewe. Na ikafika kweli jioni, na jamaa akaita mabeste wake, hey, kujeni, form ndio hii imejipa, kujeni mfurahie maisha kama wale wanaume wale wengine. Na wakakuja wakanunulia, si unajua mahali anunui pombe ya bei rahisi, ananunua pombe ya bei kali ndio ufurahie kabisa, usimwache. Sasa wakiwa wanaendelea kukunywa, huyu rafiki mmoja akajifanya ameenda choo, akapiga simu, akapigia bibi ya huyu jamaa simu, jamaa mrembo, kuja, tuko mahali fulani, tuko Platinum. Bibi pikipiki mbio, drrr. Anamwambia jamaa wa pikipiki, kimbia kabisa kabla watoke. Akakuja akapata kweli bwana yake ako na mama wa Haria, na vile wamekaa ni thibitisho kwamba hawa watu wako pamoja. Wacha msichana drama queen alete rapsha. Alivunja mapombe, alivunja glasi, alileta show nini. Mama wa Haria hawatakangi kuaibishwa hiyo style. Alitoka polepole akaingia gari yake akaenda nyumbani.
Hiyo amegwarwa paka na chupa. Unajua vile wanajipenda, huyu ukimugara na chupa kwa uso hawezi hata kusamehea mpaka dunia iishe. Sasa akatoka akaenda nyumbani. Huyu kijana mrembo akamfuata, wakaongea nini nini, akawacha bibi yake huko akiendelea kuleta rabsha, wakaongea huko nyumbani, alafu wakamalizana, akarudi sasa kwake. Akaambia bibi sasa, kazi imeisha, amefutwa kazi. Huyo ndiye alikuwa tajiri yake, amefutwa kazi, sasa kazi imeisha. Huyu jamaa anatafuta kazi ingine ya dereva, haipatikani. Kaanza kuuza kwanza tubata, kauza nini, ikafika mahali sasa anauza shamba. Bibi kuona mambo imekuwa moto, anamuuliza sasa tutaendelea aje? Jamaa akajama, akamwambia yeye ndio umeleta hii mashida yote, akamfukuza. Sasa jamaa alirudi kwa mama wa hali akamwambia ule mtu nimemfukuza, sasa tuishi. Hasira.